Nikiketi hapa anasema Baba Alicia ni araigua. Ni araigua. Na unaangalia unaona kama huyo mtu anasikia.
Anasikia.
Wakati tuko kanisani ni vizuri jambo lote likifunzwa, wewe sema hili ni Kama ni dhambi, unaambiwa watu waache dhambi hii, kama vile tumefunzwa asubuhi dhambi ya kutoomba.
Dhambi.
Leo ndio tulikuwa tunafunzwa.
Mm.
Ni vile ilifunzwa on a positive side.
Side.
Umuhimu wa sasa ingefunzwa on the other side tungeambiwa ni dhambi.
Ni dhambi kutoomba.
Wakati tunafunzwa kuhusu dhambi, unasema mwenye dhambi wa kwanza ni mimi, kwa sababu hiyo ndio inatuweka hapa ili Masihi azidi kufanya nini?
Mm. Ni mimi. Mm.
Kututakasa, kututakasa. Usipofanya hivyo, Masihi hataweza kufanya kazi yake.
Kazi yake.
Tunaambiwa hivi, fahamu, ukombozi huathiri binadamu aliyeanguka. Ukombozi humuinua mtu kiwango cha kuweza kufahamu upendo wa ajabu wa Elohim. Ati ya kwamba huwa inaathiri mtu
Anguka.
aliyeanguka. Na ni vizuri kufahamu hivyo ya kwamba sisi zote tulikuwa tumefanya nini?
Mm.
Tulikuwa tumefanya nini?
Tumeanguka.
Na inawezekana hata wengi wetu hatujaamuka kabisa, hatujakombolewa kabisa.
Kabisa.
Inawezekana sana.
Mm.
Unajua saa shida inakuanga lesoni kama hii ikisomwa na we uone ya kwamba ni hao sasa wameanguka. Mimi nilikuwa huko, nilishafanya nini?
Mm. Ndio.
Nilishainuliwa, nilikombolewa.
Mm.
Sasa hii lesoni hata ingesomewa wale watu wako nje wameanguka, ingewafaa zaidi kuliko mimi, kwa sababu mimi ni huko nilitoka.
Mm. Mimi.
Hapana, ni process kubwa sana. Kwa sababu tumeambiwa huyu mtu akikombolewa bado kuna kazi anafanyiwa
Ya kusafishwa.
ya kusafishwa. Unaweza umekombolewa sasa, hiyo gari haitakugonga, lakini unahitaji kufungwa vizuri ili mifupa irudi vizuri, uoshwe, uweze kutembea vizuri.
Mm. Vizuri.
Kwa hiyo Masihi angali anafanya kazi kama vile tunaambiwa katika Yohana wa kwanza 3 ukisoma mstari wa 8 hapo, ya kwamba ile jambo ambalo ilifanya Masihi adhihirishwe ni ili abomoe kazi za huwa anazibomoa wapi?
Kazi. Shetani.
Huku kwa mashamba
Ndani ya mioyo yetu.
na ama ni huku kwa soko. Kule wezi wanapitia hapo, anabomoa, anajenga vizuri, mwizi hawezi fanya nini? Ni ndani ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Na Masihi angali ako ili afanye hiyo kazi ndani ya, ili aweze kubomoa kazi yote. Lakini mara nyingi huwa tunamzuia.
Mm.
Kama ni kawivu kidogo, namwambia Masihi haka tafadhali usiguze haka kwa hapa, usiguze haka kwanza.
Mm. Mm.
Na hivyo hasira inakujaga hivyo. Hasira, uambia Bwana akumalizie hasira, na unaambiaga Bwana haka usimalize hadi nijilipishi.
Jilipishie.
Ndikie kwirihiria tu niguo ni urininira ki?
Mm.
Marakara na kwirihiria na maria mangi.
Mm.
Kaundu gothe karia gatari ka uthingu uiguaga winako thiini waku ri, hingo ciothe riria ũngĩikara nako ũmũthĩ na rũciũ, ũkoragwo ũhingĩrĩirie Mesia ndageke atĩa?
Mm.
Lakini ukimkaribisha anaibomoa hata unashindwa na watu wanasikiaga wivu namna gani? Ĩ andũ marakaraga atĩa? To we no watigire kũraka? Nĩ possible andũ maugaga kũrakara nĩ kwa mũndũ. Aca, mũndũ mũkombore nĩ ithe witũ rĩ, na agatherio rĩ, ndarakaraga.
Mm. Mm.
Mesia ekirwo maũndũ maingĩ mũno na ndaigana gwĩka atĩa?
Kurakara.
Ona Stefano to arakĩhũrwo na mahiga na ndarakare.
Mm.
Kana nĩ mũndũ ũrĩkũ mũrakaru angĩkorwo akĩra ithe witũ na ndũkamorie ihĩtia rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩte atĩa? Ũrona Stefano taragia ũguo?
Aca.
Ithe witũ ndũkamorie nĩ ũrĩa ĩkĩte atĩa? No ithe witũ ndarĩ na ũhoro ũcio, kana Stefano ndarĩ na ũhoro wa kũrakara, ndarĩ na kwĩrĩhĩria, nĩkĩo arahoya ithe witũ. Lesson nĩ yathira, ndĩrenda kũrĩkia na Ayubu. Thĩinĩ wa Ayubu 4, Ayubu ni 4, mstari wa 21. Ayubu 4 mstari wa 21.
Inasema, je, kamba ya hema yao haikung'olewa ndani yao? Wafa kisha hali hawana akili.
Soma ya Kikuyu. Ayubu ni 4:21.
Mm. Ayubu 4:21 ĩrauga atĩrĩrĩ.
Hiyo ya Kiswahili inatuambia ati kamba zao huwa zinabomolewa ndani ya
Na
Mm.
nao wanakufa.
kisha hali hawana akili.
Unajua Kiswahili saa zingine ni gumu.
Na
Inasema ati kamba zao zinang'olewa ndani yao, wanakufa wangali hawajapata haki.
Unajua leo tulikuwa tunafunzwa hali ya kuomba kwa roho na akili.
Na
Ehe, ya Kikuyu inasema namna gani?
Githĩ mũkanda wa hema yao to kwambũrwo wambũragwo thĩinĩ wao?
Witũ ndũrĩ ũrambũrwo. Witũ no anga wĩ mwambũre?
Nĩ gũkua
Bado. Ehe.
Nĩ gũkua makuaga na magakua matarĩ mohĩga.
Ehe. Ũguo nĩguo Ayubu augire.
Mm.
Mtu anaitwa mwanadamu ya kwamba hali hata kama Masihi ametuweka hapa anatufunza, kama leo tumefunzwa vile tunakombolewa, ya kwamba mwanadamu huwa anakaa hivyo hadi wakati baba yetu atafanya nini?
Mm.
Atatoa hiyo kamba ya nini?
Mm.
Kamba yako kana rĩrĩa mũico waku ũgakinya rĩ,
ya hema.
Mm.
ũgakora mũndũ ũcio akua atarĩ ohĩga.
Mm.
Ĩ hihi ithuĩ nĩ tuohĩga mũthenya wa ũmũthĩ? Ithuĩ nĩ tuohĩga mũthenya wa ũmũthĩ?
Ĩĩ.
Nĩ tuohĩga?
Ĩni.
Kama tumepata akili, kwa sababu ya Kiswahili huwa inasema ni kupata akili. Kupata akili ni kumaanisha hivi, kama vile tulikuwa tunafunzwa na lesoni ya kwamba tulikuwa tunafunzwa kukombolewa kwa mwanadamu, na Sabato tulifunzwa kuhusu kuanguka kwa mwanadamu ama mwanadamu ambaye ameanguka.
Mm. Kwa mwanadamu. Mwanadamu.
Sasa kama kuna mtu amepata akili, huyo mtu ameweka watu wawili hapa, mwanadamu ambaye ameanguka na yule ambaye amekombolewa. Na sasa yeye amejiweka katika ratili, anajipima kusikia ningali nimeanguka ama sasa nimekombolewa.
Amekombolewa. Imekombolewa.
Na kama mtu amepata akili, sasa anajua kama kuna jambo lolote ndani yako. Unajua kuna kitu baba yetu aliifanya cha maana sana kwa mwanadamu. In fact naonanga kana kwamba kutokana kwa mwanadamu, hiyo ndio kitu baba yetu alimpea kitu cha maana sana. Ni ile nafsi ama ile njia ya kujua mabaya na mazuri.
Na mazuri.
Ukikaa hivi, uachane na mambo ya mashamba, achana na mambo ya watoto, achana na mambo ya bibi, achana na mambo ya bwana na wazazi. Ukae sasa hapa useme ni mimi sasa najifanyia mtihani ama najifanyia, inaitangwa aje hiyo accounting wanasemaga ni nini?
Ni mimi. Mtihani.
Sasa ni ile ya unajifanyia hesabu yako.
Najifanyia hesabu.
Hauwezi kujidanganya. Huwezi kujidanganya, utajua hapa huwa nafanya dhambi, na hapa ni Bwana amenisaidia, lakini hapa nimeanguka.
Mm.
Sasa kama tumepata akili, ni kumaanisha ya kwamba kutoka leo utakuwa ukimkaribisha nani?
Mm. Eh.
Kwa sababu tuliambiwa ati kama kuna uovu mikononi mwako, kama kuna upuzi katika hema ya, unajua wakati maandiko inasema mambo mengine tunaonanga kama hata haisikiki kama inasema vizuri upuzi.
Hema yako. Mm.
Kama kuna upuzi katika hema yako, uitupilie mbali. Ithuĩ na tũrĩ ahonoku no tũgĩkorwo na ũrimũ.
Mm.
Kana upuzi nĩ kĩndũ ingĩtwo na njĩra ĩrĩkũ? Si tunasikia mtu anaambiwa we njehereria ũrimũ. Rĩu mũndũ agĩkwĩra we na wĩ mũhonoku akwĩra eheria ũrimũ ĩ.
Mm.
Ondoa upuzi. Saa zingine maandiko ikisema hivyo inasikika kama inasema vibaya, lakini unakutaka kuna mambo mengine ni upuzi.
Vibaya. Ni upuzi.
Upuzi kama gani? Hata kanisani unakutanga kuna mtu anakosewa. Ukikosewa, pengine ulikuja kanisani ukakosewa. Unajua kuna watu wanakujaga kanisani wakiwa na roho mzuri sana.
Mm. Eh.
Anakuja leo ile kusifu nitasifu.
Mm.
Na anakuja mapema sana. Lakini bahati mbaya, na si bahati mbaya, inakuwaga tu ni vile mambo yali, anakosewa na sasa anarudi nyumbani.
Yalivyo. Na mtu anaharibiwa mood.
Anaharibiwa kuliko vile aliingia.
Aliingia.
Sasa unakuta hiyo wiki yote hata Sabato anafikiria, acha nipumzike nyumbani ama niende nikasome kwingine, kwa sababu huyo dada ama ndugu alifanya nini?
Alinikosea.
Sasa hiyo ni upuzi ama si upuzi?
Ni upuzi
Kwa hivyo tulikuwa tunafunzwa kuhusu kukombolewa kwa nini?
kwa mwanadamu.
Kwa mwanadamu. Tukasikia tu ni kupitia kwa Masihi, na ni process refu sana. Na mtu aweza hata akasikia neno, akakuja kanisani, akabatizwa, akaishi kanisani, akakufa kama hajapata akili na
Mm.
Hajakombolewa.
hajakombolewa. Baba wetu atusaidie sana na mbarikiwe sana.
Amen.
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 Ah, mũrĩ o kuo?